Fattakullaha, Waislamu, lililo na faida kwenu muogopeni Allah, tekelezeni amri zake, yaepukeni makatazo yake. Hapo tu ndiyo penye mafanikio. Fattakullaha, muogopeni Allah tabaraka wa taala, la'allakum tashkurun, ili nyinyi mupate kushukuru neema ambazo Allah amewaneemesha. Kama hatumuogopi Allah, hata neema alizotupa Allah hatuzioni, na hata tukiziona hatuzishukuru. Na Mungu ameahidi, la in shakartum la azidannakum, kama tutashukuru Mungu atatuzidishia. Lakini siku zote mambo yanazidi kudidimia, mambo yanazidi kutokomea, kama jahazi sasa linakwenda mrama, dunia inazama. Kwa nini? Ni kwa sababu watu wamemuacha mwenye dunia yake. Na wallahi, maadamu watu wamemuacha mwenye dunia yake, tutarudi kule kule, aliye na nguvu ndiyo mwenye haki. Ndio kinachotokea Urusi, ndio kilichotokea Iraki, eh? Leo kwa kuwa wanauana watu sio Waislamu kwa Waislamu na makafiri, sio dunia nzima inapiga kelele. Walipouliwa wa Iraki, watu wote waliufyata. Umefahamu eh? Walipouliwa wa Libya, watu wote Walipouliwa wa Somalia, watu wote kimya. Hawa walikuwa halali kuuliwa eh? Lakini wanauana kule wote hao hao, dunia imesimama. Wale walioahidi tutashiriki hawajenda. Mboni katika Iraki walimiminika dunia nzima, kwa sababu ugomvi wao ni Uislamu na Waislamu. Fattakullaha, nyinyi wa Tanzania, nyinyi wa Zanzibari, kama munataka mupate maendeleo, kama munataka muishi kwa amani, kama munataka muwe na salama, kama munataka riziki ziwe za wasaa, fattakullaha. Jambo kubwa kwenu nyinyi ni kutekeleza amri za Allah na kuyaepuka makatazo ya Allah, la'allakum tashkurun, ili mupate kushukuru. La'allakum tashkurun, ai ushkuruhu, mshukuruni Allah ala ma manna bihi alaikum minan nasri, kutokana na zile neema alizowaneemesha Allah ambazo miongoni mwao ni kuwapa ushindi, ni kuwapa ushindi. Tayib, idh taqulu lilmu'minina, kumbuka Muhammad ulipokuwa unasema kuambia waumini. Tumerudi katika vita vya Uhud, eh? Tuliingiziwa kipande cha vita vya Badiri ili kukumbushwa namna gani Allah anavyoweza kutunusuru hata tukiwa wachache. Tumefahamiana. Idh taqulu, pale Muhammad ulipokuwa ukisema, lilmu'minina, kuambia waumini, alan yakfiyakum an yamiddakum rabbukum bithalathati alafi minal malaikati munzalin, itakuwa haikutosha kwenu. Alan yakfiyakum, hivi Mungu hatakuwa hakuwatosheleza? Alan yakfiyakum, itakuwa Allah hakuwatosheleza. An yumiddakum rabbukum, kwa kuwaunga nguvu au kwa kuwasapoti au kwa kuwaongezea idadi Mola wenu, bithalathati alafi minal malaika, kwa kuwaleta malaika 3,000 munzalina, ambao watateremshwa au munzilina, wenye kuteremka. Idh taqulu ya Muhammad li ashabika ama yakfikum, haiwatoshelezi nyinyi, Ama yakfikum, haiwatoshelezeni nyinyi, an yuinakumullahu, kwa kuwaunga nguvu Mwenyezi Mungu, biimdadihi lakum, kwa kuwaongezeeni wapiganaji, bithalathati alafin minal malaikati munzalin linasrikum, kwa sababu ya kuja kuwasaidia mupate ushindi. Bala, ndivyo eh? Hapana, ikiwa Allah atawateremsha hao, sisi ushindi utapatikana. Bala, anasema Allah, intasbiru watattaqu, bala tasdiqun lilwa'di, ay bala, kwa nini Mwenyezi Mungu yumidukum bil malaikati? Kwa nini Mungu asiwaongezee wapiganaji wa kimalaika? In sabartum fil ma'arakati, kama mtasubiri katika uwanja wa mapambano, watayakantum, mukatia yakini mukamuyakinisha Allah Mwenyezi Mungu kwamba atawanusuru, wa ata'atum amrahu, mukatii amri zake Allah, wa yaatukum, na hao malaika watawajilia, min faurihim hadha, min faurihim, watawajilia katika hali ya uharaka uharaka, Hadha yumdidukum rabbukum, hivi ndivyo anavyowaongeza nguvu Mola wenu, bi khamsati alafin, kwa kuwaongeza sasa malaika 5,000, minal malaikati musawamin, hawa malaika wamesomeshwa vita, wataalamu musawamin. Sawa eh? Sio wanakuja malaika wasiojua vita, wanakuja malaika musawamina, wameelimishwa, wanaijua vita. Ayazidikumullahu madada, Allah atawaongezeeni nyinyi kwa kuwasapoti, minal malaikati, kwa kuwaletea malaika muallamina, waliosomeshwa wakaelimika, ala silahi, wanajua namna ya kuzitumia silaha Wa mudarabina, waliofanyiwa mazoezi, ala alqitali, katika suala zima la kivita. Wayaatikum wayaatukum, watawajilieni nyinyi, min faurihim, katika uharaka wao. Hadha yumdidukum rabbukum, hivi ndivyo anavyowaongezea idadi na kuwasapoti Mola wenu, bi khamsati alafin minal malaikati musawamin. Anasema wama ja'alahu Allahu, hakujaalia hili suala Mwenyezi Mungu la kuwaleta malaika kuja kuwasaidieni katika vita, illa bushra lakum, isipokuwa hii ilikuwa ni habari njema kwenu. Mungu aliwateremsha malaika Aliwateremsha malaika hawa kama alivyosema katika Suratul Anfal, idh tastaghithuna rabbakum, kumbukeni mulipokuwa munamtaka msaada Mola wenu. Angalia Waislamu, msaada wa kijeshi wautake wapi? Kwa Allah eh? Msaada wa kijeshi huo wautake kwa Allah. Idh tastaghithuna rabbakum, kumbukeni mulipokuwa munamtaka msaada Mola wenu. Fastajaba lakum, mulipopeleka maombi hapo hapo Allah akapokea maombi yenu, akaleta ujumbe akisema, inni mubiddukum, mimi nitawaonga nguvu, bialfi minal malaikati murdifin, nitawaletea kwanza malaika 1000. Ila qaulihi idh yuhi rabbuka ila almalaika, pale Mwenyezi Mungu alipofunua wahai kuwapelekea malaika, inni ma'akum, anawaambia malaika niko pamoja na nyinyi, Fathabitu alladhina amanu, wafanyeni waumini wawe na msimamo na ari, piganeni pamoja nao. Saulqi fi qulubi alladhina kafaru arruba, silaha ya kwanza nitakayoipeleka kwa makafiri, ntatupa woga na hofu. Hii silaha kubwa sana eh? Hii silaha kubwa sana. Mara nyingi huwa tunaisoma sura hiyo, aya hiyo katika Suratul Hashiri, pale Mayahudi walipodhani kwamba hawataweza kutetemeshwa na mtu yoyote, wana kila aina ya silaha, wana ngome madhubuti. Anatuambia Mwenyezi Mungu, ma dhanantum an yakhruju, nyinyi hamkudhani kama Mayahudi watatoka katika ngome na waihame Madina. Wadhannu, na wao wenyewe walikuwa na yakini, annahum mani'atuhum husunuhum min Allah, walikuwa wanaamini ngome yao itawahifadhi, itawalinda. Allah anasema faatahumullah, Mungu aliwaendea Mayahudi hawa min haithu lam yahtasibu, kupitia mahala ambapo wao hawakufikiria kabisa liko jeshi litakuja kutuvamia katika njia hii. Faatahumullahu min haithu lam yahtasibu faqadhafa fi qulubihim arruba, silaha aliyopeleka Mungu alitupa katika nyoyo zao hofu. Mwisho wake nini? Yukhribuna buyutahum biaidihim, wakawa wanavunja majumba yao kwa roho mbaya ya kusema tukiondoka nyumba hizi watakuja kukaa Waislamu, kwa hivyo tuzivunje kabisa. Kumbe wanawasaidia Waislamu. Yukhribuna buyutahum biaidihim wa aidil mu'mini fa'tabiru ya ulil albab. Akili si mnazo? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye uwezo wa kutunusuru na kutupa ushindi mahala popote pale. Hata kama tunataka msaada, tuelekee kwa Allah, si kwa mtu mwingine yoyote. Hii misaada ya mikafiri hii, hakuna msaada usiokuwa na malengo. Shafahamu eh? Unaona makafiri wanavyotugombea, wakitusaidia Wachina, Wamarekani wananuna mishavu. Umefahamu eh? Wakitusaidia Waingereza, Warusi wamenuna mishavu, maana sie wanatufanya kama nini sijui. Umeelewa? Basi Mwenyezi Mungu ndio alikuwa anasema hivyo eh? Tayib. Idh taqulu lilmu'minina, kumbuka ulipokuwa ukisema kuambia waumini, alan yakfiakum, hivi Mola wenu hatakuwa hakuwatosheleza, an yumiddakum rabbukum, kwa kuwasapoti na kuwaunga nguvu Mola wenu, bithalathati alafin, kwa kuwaleta malaika 3,000 minal malaikati munzalin, wanateremshwa askari wa miamvuli eh? Elewa kwamba kimaisha malaika sio wakazi wa ardhini eh? Malaika wakija hapa duniani wanakuja kama wale wazungu zamani gari zao zikiandikwa TX, wanakuja kwa kazi maalumu. Malaika sio wakazi wa hapa, sisi ndio wakazi wa hapa. Inni jailun fil ardhi khalifa, sawa. Kwa hivyo hawa walikuwa ni askari maalumu wa miamvuli, wanashuka kutoka mbinguni. Ndio anavyotuambia Mwenyezi Mungu, munzalina, wanateremshwa. Bala intasbiru, kwa nini Mungu asitekeleze ahadi yake? Intasbiru, ikiwa mtasubiri katika uwanja wa mapambano, watataku, mukaendelea kushikamana na takwa, wayaatukum, watakujilieni malaika hao, mimfaurihim, katika uharaka wao eh? Ai min saatihim hadhihi, watawajilieni wakati huu huu eh? Min faurihim hadha, unaweza ukasema katika wakati wa min faurihim, katika ule uharaka haraka wao, hadha, Wa huu muda tulionao, yani watakuja muda huu, na unaweza ukasema min faurihim, kutokana na uharaka wao watakuja. Hadha yumdidukum rabbukum, alafu hiyo hadha unaiunganisha mbele. Idadi hii ya ujio wa malaika ni kwa sababu Mola wenu anawasupport bi khamsati alafi, sawa. Wayaatuna wayaatukum, watakujilieni min faurihim hadha, katika wakati wao huu, haraka haraka watafika. Yumdidukum rabbukum, anawasapoti Mola wenu bi khamsati alafi min almalaika, ataleta malaika 5,000 musawamina, malaika waliosomeshwa, makomando. Anasema subhanahu wa ta'ala, wama ja'alahu Allahu illa bushra lakum, Mwenyezi Mungu hakulifanya hilo isipokuwa ni habari njema kwenu. Ay wama ja'ala Allahu dhalika al-imdadi, hakuifanya Mwenyezi Mungu nyongeza hiyo bil malaika illa bisharatan lakum ayyuhal mu'minun, isipokuwa ni habari njema kwenu waumini, litazdadu thabatan, ili mupate kuzidi kuwa na msimamo. Umefahamu kwamba Allah tunaye. Walitatmainna qulubukum bihi, na ili mupate kutulizana nyoyo zenu zipate kutulizana kwa ujio wa malaika. Ai walitaskun, na zipate kutulizana kulubukum. Fala takhafu min kathrati aduwikum, musiogope kwamba makafiri ni wengi katika dunia, musiogope ilo wingi wa makafiri. Wa qillati adadikum, na nyinyi Waislamu kuwa wachache, msiogope. Mkisimama na Allah nyinyi sio wachache. Sawa? Tukisimama na Allah sisi sio wachache. Tukisimama na Allah sio ombaomba. Umefahamu maana yake? Mpaka balbu za taa hizi, mpaka mtu anayetaka kugombea 2020 ndo atununulie balbu za taa nazo. Umefahamu eh? Yani sisi ndio tushakubali kabisa hatuna kitu. Haiwezekani, haiwezekani. Allah anatuambia hivyo, musiwe na wasiwasi, muwe na utulivu. Na hata katika vile vita vya Hunaini baada ya Waislamu kupigwa na kukimbia, Mwenyezi Mungu anasema wa anzalallahu sakinatahu ala rasulihi, Mwenyezi Mungu akateremsha utulivu wake kwa mtume wake, wa ala almu'minina, akateremsha utulivu na kwa waumini. Kwa hivyo silaha kubwa kabisa, kwanza kuwa na utulivu. Shafahamu eh? Utulivu tunaouzungumza wa ndani ya nyoyo zetu. Anzala sakinatahu ala rasulihi wa ala almu'minina, na kwa waumini wakateremshiwa huo utulivu eh? Wa anzala junudan, alafu Allah akateremsha jeshi, anawambia waumini lam tarauha, nyinyi hamkuliona. Wakadhafa fi qulubihim arruba. Hizo ndio silaha za Mungu. Kwa nini tusishinde? Tayib, waman nasru, Mwenyezi Mungu anatuambia waman nasru, pamoja kwamba waliletwa malaika wasomi sana, askari bora, lakini Mungu anatuambia waman nasru, haukuwa ushindi mulioupata illa min indillahi, ushindi umetoka kwa Allah, ushindi haukutoka kwa malaika eh? Malaika wametusaidia sana. Mwenyezi Mungu. Shafahamu? Waman nasru, haukuwa ushindi illa min indillahi, Mungu ndio aliyoleta ushindi. Unafahamu hayo maneno, uyafahamu vizuri.
Mungu ndiyo aliyoleta ushindi, maneno yake mwenyewe Mungu. Na mahala pamoja Allah anamwambia mtume wake, wama ramaita idh ramaita walakinna Allaha rama. Hata pale ulipochukua mchanga ukausomea surati Yasin wakati makafiri wameizunguka nyumba yako, kisa kimoja hicho Alafu mtume akawanyunyizia michanga wakalala wote wale. Mungu anamwambia hukurembea wewe. Hivi wewe konzi la mchanga mimi nitake kulirusha humu liwaenee wote nyie, nitarushaje? Ushafahamu? Sina uwezo huo. Kwa hivyo anaambiwa hukurusha wewe, walakinna Allaha rama, lakini Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo na hapa anatuambia waman nasru, haukuwa ushindi mulioupata illa min indillahi, isipokuwa ushindi unatoka mbele za Allah tabaraka wa taala. Fala tatawahamu, msije mkatuhumu hata mara moja, anna nasra, kwamba ushindi bikathrati ladadi waludadi, kwamba tulikuwa tuko watu wengi, tulikuwa tuna maandalizi mengi. Manasru fil haqiqati, ushindi katika uhakika, illa biauni llahi wahda, unapatikana kwa msaada wa Allah peke yake, la minal malaikati wala min ghairihim. Tuko pamoja Waislamu eh? La minal malaikati wala min ghairihim, si kwa malaika wala si kwa watu wengine. Allahu akbar, maneno makubwa na matukufu eh? Min indillahi alaziz, Bwana ambaye hakuna kushindwa kwake, Alhakim, anafanya mambo kwa hikma. Hata pale waliposhindwa Waislamu katika vita vya Uhudi, pamoja na kwamba walikosea Waislamu wenyewe, lakini alifanya vile kwa hikma ili awafahamishe waumini kwamba wanapoelekezwa na kiongozi wao lazima wasimame katika maelekezo ya kiongozi wao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umefahamu eh? Amri ya mtume isiende ikachezewa. Na hivyo hivyo ndivyo ilivyokuwa amri ya makhalifa, iwe hivyo hivyo khalifa atiiwe. Lakini tumekwenda tukagawanywa, tukagawika, leo hata hatujui tusimame wapi. Shafahamu eh? Hatujui tusimame wapi Waislamu. Baba yetu sisi Waislamu ni nani? Kiongozi wetu sisi Waislamu duniani ni nani ambaye atatoa sauti Waislamu hili hatulitaki? Shafahamu eh? Badala yake huko duniani kote wale viongozi wa dini sehemu kubwa wameacha nafasi yao, kama tulivyosoma katika Surat Al-A'raf ile tulisoma katika darasa la Mchangani, anasema watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha fakana minal ghawin. Muhammad, wape habari, kuna mtu mmoja tulimpa ilmu ya kutosha, tukampa majina yetu matukufu, akawa anaweza kuomba lile analoomba linapatikana. Lakini maskini alipotumwa na Nabii Musa au alipotumwa na mtume katika mitume ya Bani Israila, bwana mkubwa huyo ende kwa mfalme wa Madian, aende kumpelekea dini ya Allah. Mfalme wa dini wa Madian akamwambia, sikiliza bwana mkubwa, huu ni wakati wa kula sasa, huu ni wakati wa kustarehe sasa, na kuahidi, acha dini uliyokuja nayo, ingia katika dini yetu, sisi tutakufanya wewe ndiyo mfalme wa Madiana. Lakini kama haitoshi, mamali yote haya mimi nitakukabidhi wewe. Bwana mkubwa akaiona dunia na neema zake kama kwamba amefika akartadi, akauacha Uislamu. Mfano huu aliutoa Mwenyezi Mungu kutufananishia nyinyi wanawazuoni katika ummati Muhammadi, musikubali kupokea vipande vya dhahabu mukauacha Uislamu unateketea.
Ndio maana Mwenyezi Mungu akauleta mfano huo, anasema fakana minal ghawin, kwa kupokea dunia akawa miongoni mwa watu walioangamia. Mungu akikupa ilmu, ilmu yako hiyo, kama ukifanya maskhara unaweza ukaangamia. Tunamalizia eh? Tayib. Liyaqta'a tarafan minalladhina kafaru. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia mipango hii ya kiungu ya kuwateremsha malaika ili kuja kuwasapoti waumini na waumini waweze kushinda. Liyaqta'a tarafan minalladhina kafaru, alikuwa anataka aliangamize kundi katika makafiri. Liyaqta'a liyuhlika, ili aliangamize tarafan, poti, minalladhina kafaru, la makafiri eh? Alitaka hivyo Mwenyezi Mungu bilqatili, kwa kuuawa, wal asri, na kutekwa eh? Wayahdi marukunan, na aivunje nguzo, min arkani shirki, katika nguzo za ushirikina, au yukobitahum au yughidhahum, au walifanya hivyo Allah kwa ajili ya kuwatia uchungu makafiri. Yani makafiri wakituona sisi Waislamu katika chochote tumefanikiwa, wanaumwa, wanakereka, hawataki. Umefahamu eh? Wakikuoni ni Waislamu mara hii mmekwenda wengi vyuo vikuu, wanaumwa. Wakiona Waislamu muna mikakati ya kuanzisha vyuo vikuu vyenu Waislamu, wanaumwa. Wakiona Waislamu muna mipango ya kuanzisha hospitali za rufaa, wanaumwa. Sasa Mungu anatoa ushindi kwa Waislamu, liyaghidha, ndio hiyo, au yukubitahum au awatie uchungu, ay yughidhahum wa yukhziyahum, awadhalilishe bilhazimati, washindwe. Mungu anataka makafiri siku zote washindwe. Tulisoma ile aya, Allah tabaraka wa taala anatuelekeza sisi Waislamu, anatuambia waueni makafiri eh? Qatilul kafirina, waueni makafiri. Aya inatuelekeza hivyo, alafu tuwaue, alafu anatuambia wakhudhuhum, wakamateni mateka eh? Wakhudhuhum, alafu wakhudhuhum, anasema Mungu wakamateni, muwafanye mateka, mkiwafanya mateka, alafu waquudu lahum kulla marsadin, kaeni kwa ajili ya kuziba mifereji ya maendeleo yao katika kila maeneo yanayopeleka maendeleo kwao. Hivi ndio alivyotuelekeza Mungu eh? Yaani sisi tulivyokuwa tunatakiwa tukae katika maeneo. Nilisema hapa siku moja, timu bora nzuri ya mpira ni ile timu yenye namba 6 mkabaji madhubuti na yenye namba 8 anayetoa pasi za kufunga. Timu hiyo lazima ishinde tu. Umefahamu eh? Kwa sababu gani? Kuna watu wamekaa maeneo, na siku zote wanaojua kucheza mipira pasi hawampelekei mtu fulani, pasi inapelekwa katika eneo. Ujawa mwalimu wa boli nini eh? Unapotuma pasi wewe umwangalii mtu, unajua hapa ni namba 7, mimi nishachukua mpira hapa namba 6, namba 7 yuko hapa, mimi napeleka pasi pale, basi aliko huko lazima aje kuiwahi ile pasi. Umefahamu? Ndio hivyo basi. Mungu alituambia sisi waquudu lahum, kaeni kwa ajili ya kuziba maendeleo na mafanikio ya makafiri, kula marsadin, katika kila mfereji unaopeleka maendeleo kwao. Lakini bahati mbaya tumekoroma, hii aya wameichukua wao. Ushafahamu eh?
Wanatuua makafiri, wanatukamata makafiri, wanatufunga makafiri. Ndio ile wa asiruhum, wawekeni mateka, sio? Wanatufunga makafiri, alafu wamekaa wao kula marsadin. Dunia ukiiangalia wasomi wao, dunia ukiangalia madaraka wanayo wao, dunia ukiangalia utajiri wanao wao, wamekaa wao kula marsadin, hatuna la kufanya. Shafahamu? Na wakijitokeza watu, jamani, tuanzisheni hospitali ya Kiislamu, basi watatoka Waislamu watakaoanza kuibomoa hiyo fikra. Inawezekana vipi? Kwani hapa hospitali si zipo eh? Tuna wasiwasi gani? Hospitali za serikali zinatusaidia, ndio. Mboni wenzetu wanazo zao. Nyie Waislamu amkeni jamani. Amkeni, tunakoroma sana. Na bahati mbaya sisi hatumpati mtu aliyoshika nafasi fulani ambaye ni Muislamu na yeye pale alipo akawa anaupigania Uislamu. Wenzetu wakiipata nafasi hapo alipo anaipigania imani yake. Sisi tukiingia ofisini tunauvua Uislamu pale katika lile la kuwekea viatu, mnaliita nini? Pale nje pale ya mlango. Ukiingia ofisini tena wewe si Muislamu. Wenzetu wakiingia ofisini wanaingia na kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Umefahamu eh? Mtu anakuwa kiongozi wa dunia, lakini wakati huo huo ni kiongozi mkubwa katika imani yao, na anakwenda na anajitangaza, anagombea kabisa, lakini anajitangaza mchungaji, anajitangaza padri. Sisi huku humsikii mtu akagombea akasema mie shekhe nimesoma Madina na digrii ya Qur'an. Uliwahi kumsikia nyie wazee, masi wadogo wadogo? Aibu anaona kusema mie nina digrii ya Kiarabu na digrii mie ya lugha ya Kiarabu, anaona aibu, lakini yuko tayari kutangaza nina digrii ya Kiingereza na master ya Kiingereza, ushafahamu? Lakini hasemi mimi na master ya hadithi. Anajiona mshamba. Kwa sababu gani? Wameshakaa wao kula marsadin. Subhanallah, jamani, Qur'ani tamu eh? Akina kera hapo. Tayib, tumalizie liyaqta'a tarafan min alladhina kafaru, liyaqta'a tarafan min alladhina kafaru. Madhumuni makubwa ya kushusha malaika hawa, Allah tabaraka wa taala alitaka kuwaangamiza baadhi ya makafiri, au yukubitahum, au kuwahuzunisha. Makafiri wanatakiwa wawe watu wa huzuni, sio huzuni iwe imetutawala sisi. Sawa eh? Tayib, fayankalibu, ili warejee makwao, khaibin, wakiwa hawana kitu eh? Wakiwa hawana chochote, wakiwa wamefedheheka, wakiwa hawakupata ushindi. Fayankalibu, warejee maskini, khaibin, ayarjiu, warejee ghaira dhafirin, bila ya kupata ushindi eh? Bila ya kupata ushindi, bimubtaghahum, kupata kile walichokuwa wanakitaka. Allah anatuambia amefanya hivyo liyuhiqa alhaqa wa yubtila albatila walau kariha almujrimun. Amefanya hivyo ili haki kuipa nafasi yake na batili kuipa nafasi yake. Batili siku zote hushindwa, ndo nafasi yake eh?
Na haki nafasi yake ni kushinda. Uislamu haki yake kukaa juu, Uislamu haki yake kutawala, kitabu cha Qur'ani haki yake kuwa ndio chenye maamuzi. Lakini tu sisi Waislamu wenyewe tumeelekea katika dunia zaidi, ndio mpaka sasa tunajiona dhaifu. Lakini sie sio watu dhaifu. Kama tuketaka msaada tukaelekea kwa Mungu, Mungu angelitusaidia.